Mimi kwa majina naitwa Nehemia Gideon James, ni katibu tawala msaidizi na shughulikia masuala ya uchumi na uzalishaji mkoa wa Katavi.
Mm. Mm.
Lakini nipo hapa kwa maana ya swala zima la Nane Nane na sherehe za wakulima.
Okay.
Kwa hiyo ni mjumbe wa kamati ya maandalizi ya Nane Nane nyanda za juu kusini. Sisi jambo kubwa ambalo tumekuja nalo siku ya leo ni kutaka tu kumkumbusha ndugu msikilizaji, lakini mwananchi na mkulima juu ya uwepo wa hii wiki ambayo inaanza tarehe 1 mpaka tarehe 8 kwa ajili ya shughuli nzima ya sherehe hizi za wakulima za Nane Nane.
Mm. Mm. Mm.
Ni kwamba Nane Nane kwanza ni bahati kwa sababu Nane Nane inafanyika kitaifa katika kanda mbalimbali, lakini uanzishwaji wake ulianzia hapa Mbeya.
Mm. Okay.
Ulianzishwa kipindi hicho miaka ya 90 na waziri wa kilimo, ambayo wananchi walisherekea na itangazwa rasmi, na baada ya hapo sasa ikaanza sasa kufanyika kwenye kanda kama siku muhimu kwa ajili ya wakulima.
Mm. Ndio.
Unajua kwenye kilimo nacho ni shughuli ambayo wananchi wanazifanya.
Mm.
Tumepewa ardhi na tunategemea ardhi hiyo kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo serikali ikaamua sasa kwamba hii iwe ni siku maalum kabisa kwa ajili ya wananchi kusherekea, lakini na kujifunza vitu mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo tulianza hivyo, lakini miaka 2000 ilienda zaidi, na Mbeya hapa tulianza kusherekea toka mwaka 2006 kwa kikamilifu katika nyanda hizi za juu kusini, ingawa baadhi ya mikoa ina viwanja vyao, lakini Mbeya hapa ndo sehemu ambayo sasa kwenye kanda hii tunasherehekea.
Mm. Mm.
Kwa mfano Ruvuma wana uwanja wao, lakini haimaanishi kwamba wanasherehekea kule kama ambavyo tunasherehekea hapa.
Okay.
Kwa hiyo tumeendelea hivyo na kanda zingine zimezalishwa, lakini uanzishwaji wake tumeanzia hapa Mbeya.
Mm.
Na miaka ya nyuma tulikuwa tunafanya miaka 3 kwenye kanda moja. Sasa miaka 2 iliyopita baada ya COVID, kwa sababu baada ya COVID zoezi hili lilisimamishwa.
Mm.
Baada ya COVID tukaanzia Mbeya mwaka 2022 kufanya kitaifa, na mwaka jana pia mwaka 2023 tumefanya kitaifa hapa. Mwaka huu tunafanya kikanda.
Mm.
Kitaifa sasa itafanyika Dodoma.
Okay.
Kwa hiyo sasa katika minajili hiyo tumefanya maandalizi ya kikanda katika uwanja wa John Mwakangale, ambapo ndugu msikilizaji, nataka niwaambie tu kwamba tumefikia 90% ya maandalizi.
Mm.
Na maandalizi tunayaongelea, tunaongelea vipando, tunaongelea waonyeshaji ambao wanakuja kuonyesha.
Mm.
Waonyeshaji wanakuwa na teknolojia mbalimbali, wanakuwa na mitambo kwa ajili ya uzalishaji, mitambo ya kwa ajili ya uhifadhi, lakini na usindikaji.
Mm.
Kwa hiyo zipo teknolojia mbalimbali, lakini kuna mifumo ile pia ya utoaji taarifa kwa wananchi nayo ipo. Kwa hiyo ni nafasi sasa ya wananchi wa nyanda za juu kusini kuweza kujitokeza kwenye viwanja vya John Mwakangale waweze kupata elimu mbalimbali zinazohusiana na kilimo, zinazohusiana na mifugo na uvuvi, lakini pia na mnyororo mzima wa hizo sekta na kuunganisha pia na sekta zingine.
Okay. Mm. Mm.
Kwa sababu kilimo nikisema kilimo naongelea kilimo mazao, mifugo na uvuvi.
Ndio.
Lakini hichi kilimo pia kinaendana pia na sekta zingine. Kwa hiyo sekta zingine pia zitakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hizi sekta zinaenda.
Mm.
Maonesho haya tunapoonyesha mara nyingi tunaongelea vipando, tunaongelea mifugo, tunaongelea na mabwawa pale wananchi wanakuwa wameweka mabwawa. Lakini sasa tunapojaribu kukibadilisha kilimo, tunakibadilisha kilimo pale ambapo tunaamini kuna mkwamo kwa wananchi. Sasa upekee ni ule ambao tumeona sasa taasisi za kifedha zimeweza kujitokeza kwenye viwanja kwa ajili ya kutoa elimu. Wanakuja kutoa huduma za kifedha au bidhaa za kifedha ambazo zinaweza zikasaidia zikasaidia wananchi au wakulima katika uzalishaji. Tumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye sekta ya kilimo, hasa wananchi kutokukopesheka. Sasa mifumo inaenda kubadilika, ambapo sasa inakuwa ni rahisi mkulima kuweza kukopesheka na benki kabisa. Yani benki za mara nyingi tumezoea zinakopesha ni AMCOS, kwa sababu wakulima wanakuwa huko moja kwa moja. Lakini sasa hivi benki zimefungua nafasi ya kumkopesha mkulima moja kwa moja. Sasa hii ni fursa ya kipekee sana ambayo tunaona maonyesho yanabadilika. Ukiangalia maonyesho ambayo tulikuwa tunafanya kabla ya COVID, maonyesho ambayo yalikuwa yanalenga zaidi kutoa zile elimu za ugani kwenye namna ya kupanda mazao, lakini namna ya kuyasimamia shambani.
Mm.
Sasa unakuta changamoto kubwa kwa wakulima sio elimu tu hiyo, changamoto ni namna ya kuendeleza sasa kilimo. Kwa hiyo mabenki yapo yamejitokeza ya kutosha, hasa mabenki haya ya kibiashara, lakini na taasisi zingine za kifedha ambao sio benki, lakini taasisi ambazo zinahudumia wakulima.
Mm. Okay. Mm.
Lakini vile vile pia tuna hizi taasisi ambazo zenyewe kazi yake ni kutoa elimu. Kwa hiyo tumeamua kuhamasisha zijitokeze kwa wingi sana ili kuyapa utofauti maonyesho. Wakulima wasifikiri tu ni kwenda kuona vipando, kuona matrekta pase, lakini waone haya matrekta yakiwa yanaunganishwa na taasisi za kifedha kwa ajili ya kukopesha.
Okay.
Kauli mbiu tunaona inazungumzia pia kuhusiana na masuala mazima ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuna mahusiano gani kati ya Nane Nane na uchaguzi wa serikali za mitaa?
Sio uhusiano wa kisiasa, ni uhusiano wa kimaisha ya kawaida kabisa ya mwananchi. Na tunaposema Nane Nane, tumesema hii ni sherehe ya wakulima.
Mm.
Yaani hii ni nafasi kwa wakulima kuweza kusherekea yale ambayo wameyafanya kwa muda wa mwaka mzima shambani. Lakini tunapokuja kwenye uchaguzi tunachagua viongozi ambao wapo kule ngazi za chini, na ndio maana nasema viongozi wa serikali za mitaa kule ngazi za chini kabisa, ambako ndiko ambako uzalishaji upo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sio tu kwamba tunatumia hii kama siasa, pana, tunatumia hii kuiwekeza kabisa jamii kwamba jamii iwe makini kwa ichague viongozi ambao ni bora, waweze kuwasaidia kule, waweze kusimamia uzalishaji, ili uzalishaji ukiimarika, wananchi kipato chao kitaongezeka na uchumi wao utaongezeka. Hivyo hivyo hata ngazi ya taifa itaimarika. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana la kulizingatia, kuchagua viongozi ambao kweli watakuwa na mtazamo wa kimaendeleo, kuwasaidia wananchi kwenye ngazi za chini kuweza kufanya maendeleo. Tumeshaanza, watu wameshapanga vitu, wanaendelea kupanga, lakini kwa kupisha yale maonyesho ambayo yanazinduliwa kitaifa, basi kwa nyanda za juu kusini tutazindua rasmi tarehe 2, na mgeni rasmi ni Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Dr.
Mm.
Doto Biteko ambaye anatarajia kuyafungua rasmi ya maonyesho.
Biteko. Mm.
Na kwa namna ambayo sasa tunataka nafasi ya kila mwananchi, kila mkulima wa nyanda za juu kusini, kila mkulima wa nchi aweze kushuhudia. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi waweze kujitokeza kuanzia leo hii, waendelee kuenda uwanjani, lakini siku ya tarehe 2 ni siku rasmi kabisa ya ufunguzi ambayo kiongozi mkubwa kabisa nafasi ya naibu waziri mkuu atakuwepo uwanjani.
Mm.
Lakini pia tarehe 1 Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya atatembelea maonyesho kwa ajili ya kukagua maandalizi, ukamilifu wake. Tuwasihi pia wananchi waweze kujitokeza wapate maelekezo ya mkuu wa mkoa atakapokuwa anatembelea maonyesho.
Mm.
Lakini tumeandaa ratiba za kila siku. Tarehe 3 itakuwa ni siku ya mkoa wa Iringa. Tarehe 4 ni siku ya mkoa wa Songwe, lakini tarehe 4 hiyo tutakuwa na kipenzi chetu cha jiji la Mbeya, Mheshimiwa Mbunge wa jimbo hili, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ndio atakuwa mgeni rasmi siku hiyo ya tarehe 4.
Mm. Okay.
Tarehe 5 pia ni siku ya mikoa, tarehe 6 siku ya mikoa, tarehe 7 siku ya mikoa, lakini siku ya kilele tutakuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Okay.
Kwa hiyo tuna viongozi wa ngazi za juu kabisa za kiutendaji za serikali.
Mm.
Maonyesho haya ni maonyesho muhimu sana.
Mm.
Maonyesho ya nyanda za juu kusini, siwezi kusema mengi, lakini ukitaka kujifunza Nane Nane unajifunza nyanda za juu kusini.
Mm.
Hata uzalishaji sisi ndo tunaongoza. Sasa mbinu nyingi za kilimo, mbinu nyingi kwenye sekta za uzalishaji zipo hapa. Wadau wengi waliopo kwenye sekta hizi wapo nyanda za juu kusini.
Okay.
Uwekezaji wa wadau wengi wanawekeza nyanda za juu kusini.
Mm.
Kwa hiyo hapa ndipo ambapo kunakuwa na aina mbalimbali za teknolojia, aina mbalimbali za elimu katika sekta hizi za kilimo.
Mm.
Sisi ndo tunaongoza.
Okay.
Kwa hiyo tuna hali ya hewa nzuri, tuna ardhi nzuri nyanda za juu kusini, tunazalisha mazao mengi sana, lakini uzalishaji pia ndo mkubwa, ndo ghala la taifa, ndo tunaulisha mikoa mingine.